Mujibu wa ratiba iliyotangazwa na gavana wa jimbo la Katsina, mwili wa rais huyo wa zamani ulisafirishwa moja kwa moja hadi jimboni kwake kabla ya kuhamishiwa katika makazi yake ya mwisho katika mji wa Daura anakozaliwa Buhari, kilomita 80 kutoka mji wa Katsina. Gavana Dikko Radda anasema mwili wa Buhari ulitarajiwa kuzikwa jana Jumatatu, lakini haikuwezekana kwa sababu ya taratibu zilizowekwa kutokamilika mapema. Serikali ya Nigeria ilitangaza kuwa leo Jumanne ni siku ya mapumziko kwa ajili ya kumwenzi Buhari ambaye pia alikuwa jenerali wa zamani wa jeshi, mmoja wa Nigeria wawili pekee waliongoza nchi hiyo kama kiongozi wa kijeshi na rais aliyechaguliwa kidemokrasia. Maandalizi ya mazishi ya Buhari yamefanyika chini ya uangalizi mkali. Wakazi wa Daura wamekuwa wakielekea nyumbani kwa familia katika jimbo la Katsina kutoa heshima zao za mwisho kabla ya mazishi yanayotarajiwa kufuata imani ya Kiislamu. Buhari ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 82 aliongoza Nigeria kwa mara ya kwanza kama kiongozi wa kijeshi kati ya 1984 na 1985. Alihudumu mihula ya urais mfululizo kati ya 2015 na 2023. Alikuwa mwanasiasa wa kwanza wa upinzani kupigiwa kura madarakani tangu nchi hiyo irejee kwenye utawala wa kiraia. Hayati Buhari anakumbukwa na wengi kama mtu mkuu katika mageuzi ya kidemokrasia ya nchi yake. Ingawa wakosoaji wengine pia wanasema wakati wa utawala wake alishindwa kuboresha uchumi wa Nigeria. Muhammadu Buhari alizaliwa Disemba 17, 1942 huko Daura, Nigeria na amefariki Julai 13, 2025 wakati akipatiwa matibabu huko mjini London, Uingereza. Auleria Gabriel, Azam News.